Naam, tunaendelea mpenzi mtazamaji. Basi sasa hivi ni ule wakati wa kwenda kusoma maoni yako mbalimbali ambayo wewe shabiki umepata kuyatuma kwa ajili ya Mzee Chilo hapa. Anayetufungulia hapa anaitwa Mwang'onda. Anasema namkubali sana Mzee Chilo. Nilisikia kabla hajaanza uigizaji alikuwaga ni polisi. Je, kuna ukweli? Nataka kufahamu.
Hapana, sijawahi kufanya kazi polisi.
Okay. Huyu anauliza, anaitwa Mary, anasema namkubali sana Mzee Chilo, mimi shabiki wake. Napenda kujua je, ana watoto wangapi? Umeshajibu. Okay. Huyu anaitwa Sia, anasema anamkubali sana Mzee Chilo, niko Kilimanjaro. Wow. Anasema nataka kufahamu katika kuigiza, katika tasnia ya kuigiza ni kitu gani kinachomkwaza sana?
Na kwanza wale ambao wanaingia kwenye tasnia bila kujifunza.
Okay. Huyu anaitwa Ramadhan, anasema nampa pongezi Mzee Chilo, ameweza kumaintain bila kuwa na skendo. Na nataka kufahamu katika uigizaji anafikiri kwa nini kazi zao hazifiki mbali? Nataka kufahamu.
Kazi zetu zinafika mbali. Na kuna wengine washaanza kutumia masinema kama pale Mlimani City kuonyesha movie zao. Zinakwenda mbali. Na wengine wamepata bahati ya kufanya movie Ghana, Sri Lanka, kadhalika.
Okay. Okay. Huyu anaitwa Neema, anasema Mzee Chilo nilisikia unataka kustaafu movie. Je, kuna ukweli wowote?
Kwenye movie hakuna kustaafu. Kama vile movie inaweza kuanza tangu kwenye ujauzito na mpaka kwenye kifo.
Okay.
Ndio.
Okay. Huyu anaitwa Fabian, anasema nakubali sana kipindi chako. Thank you so much. Anasema nataka nitoe suggestion. Kwa nini watu wa filamu wasianzishe tuzo za baba na mama? Kwani wasanii wengi wazee wanafanya vizuri lakini wanashindwa kupata tuzo. Huyu ametoa maoni. Okay, naamini unaweza ukalichukua then ukalifanyia kazi.
Okay. Okay.
Okay, deal hilo. Okay, na mwisho huyu hapa anaitwa Efransiana, anasema namkubali sana Mzee Chilo, niko mbali ningeweza kuja. Mwambie aendelee kukaza na ushirikiano bila kusahau dua. Huyu anakuwa nito hivyo.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Okay. Jamani mpenzi mtazamaji, kwa ambao umenitumia maoni yako, umetaka kufahamu vitu vingi kwa Mzee Chilo hapa amesha kujibu, lakini kwa ambao ulishauliza swali lako lakini shabiki wake pale akauliza, basi utakuwa umepata jibu.
Asante sana.
Okay, tunaenda break. Tukirudi kitafuata kile kipengele cha najua nakisubiria sana kwa nguvu. Nacho si kingine, ni kipengele cha shabiki wetu pale kutuambia basi amemletea nini Mzee Chilo, kwa sababu ili apate nafasi ya kuja katika kile kiti lazima muandalie zawadi msanii wake. Kwa hiyo tuende mapumziko, turudi tena katika kipengele cha zawadi. Shabiki, Sasa hivi ni wakati wa zawadi. Shabiki, tuambie sasa. Naona mzee kidogo umeshtuka hapa.
Sana.
Yeah. Tuambie wewe kama wewe umejipanga na kitu gani ambacho umemletea msanii wako?
Mimi leo msanii wangu nimemletea zawadi ya sabuni, lakini hii najua kabisa mama ataenda kutakatisha nguo zake, tuendelee
Okay.
Nashukuru sana.
kumuona vizuri kama jinsi ninavyompenda
Yeah.
Asante sana.
kumuona, basi niendelee kumuona very smart.
Asante sana.
Okay, wow. Unaweza ukampa kwa jamani.
Nashukuru sana.
Asante na haya.
Nashukuru sana.
Okay.
Nawashukuru nyote kabisa, asante sana.
Sawa sawa.
Asante sana.
Okay. Sawa, unaweza tukaweka hapa mzee.
Okay.
Ruksa kushikana mikono. Yeah, okay.
Asante sana.
Okay. Sawa sawa.
Nashukuru sana, asante.
Okay. Haya mzee wangu niambie sasa unajisikiaje kupata zawadi hii kutoka kwa shabiki wako hapa?
Kweli nimefarijika sana. Na nimeona kweli shabiki wangu ananijali. Natumai na wengine pia wananijali.
Okay.
Hata bila zawadi, lakini kunifurahia jambo ambalo nimelipenda sana.
Yeah. Okay, shukran sana.
Asante sana.
Okay.
Asante sana shabiki wangu.
Asante.
Okay.
Asante.
Basi mpenzi mtazamaji, tunaenda mapumziko, tukirudi kitafuata kile kipengele cha selfie. Tunaenda kupiga picha iwe kama kumbukumbu kuwa Mzee Chilo aliwahi kuja hapa, lakini shabiki pale aliwahi kumletea zawadi, wakakutana zaidi ya mara mbili wakapiga story.
Asante.
Tunaenda mapumziko, tukirudi tunaenda kupiga selfie.